Niliwaambia hawana kifua cha kushindana na sisi, watapasuka. Wewe unaenda kwenye mikutano ya unatumia milioni 60, mimi nakuja na spika tu. Sasa ukishindana na mimi, na kuanzia wiki inayokuja tulikuwa tunaanza mikutano wilaya kwa wilaya. Sasa wamegundua huu moto hawauwezi, wanatumia Kihongosi kama spika ili wafungie Chadema mikutano. Mnataka kuanzisha fujo nyingine. Natumia nafasi hii. Samia, nchi hii ni ya vyama vingi tangu mwaka 92. Usichochee machafuko kwenye nchi hii. Usilete vurugu. Wewe umejiweka madarakani kwa nguvu za bunduki. Jitokeza. Ni kazi ngapi? Mbili tu. Moja, free Tundu Lissu. Lissu awe huru. Ya pili, maswala si ya nini na nini. Ndio maana hata waandishi waliponiuliza mimi, Msigwa huyu alikuwa rafiki yangu sana, baadaye akawa adui yangu kidogo, amerudi ndio naanza kumzoea zoea kidogo. Hata waandishi waliponiuliza kuhusu Msigwa, nimewaambia atajitetea mwenyewe. Ajenda ya chama chetu ni ngapi? Free Tundu Lissu, katiba mpya, full stop. Na tuna sababu kwa nini tunayataka hayo, nitaeleza. Hilo ni la kwanza nitaka niliseme. Anachokisema Kihongosi, kifua chao kinataka kupasuka. Huu moto tunaowapelekea sio wa kitoto. Yaani wewe Kihongosi, polisi wasijue, wewe ndio ujue kwamba Chadema inapangia hiyo fujo wapi. Huu mkutano wa hadhara ni fujo hii? Waliofanya fujo ni wale watu walioua watu ili wajitangaze kwenye uchaguzi ambao hawakushinda wala hawakuchaguliwa. Hao ndio wanafanya fujo kwa Watanzania. Sisi ni chama cha amani na ni chama cha haki. Kwa hiyo hilo la kwanza, ndugu zangu, nilitaka niliseme na mnielewe. Hatutakubali. Narudia, hatutakubali. Hatutakubali. Hivi vitisho vimekuwa too much. Tukigeuka kila kauli tunayoifanya msajili anaikagua. Tukisema hivi barua ya msajili, tukigeuka hivi msajili, tukigeuka Kihongosi, tukigeuka Mafwele. Mnataka nini? Mnataka nini kwenye Chadema? Mlitegemea hivi vyama ni vile vyama vya mfukoni mnavyorimoti. Hii ni wakati mwingine. Huu ni wakati wa Tundu Lissu. Huu sio wakati wa kuchezea nchi hii, ni wakati wa mabadiliko. Jambo la pili, kilichotokea tarehe 29 ni mauaji yaliyopangwa, na yalipangwa na yule mtu aliyesema majeshi wajiandae kwenye uchaguzi. Huyo ndiye anajua majeshi ni tendo la kiraia, halihusishi majeshi, linahusisha wananchi kufanya demonstration ya haki ya kuchagua na kuchaguliwa. Majeshi. Na Umoja wa Afrika ulisema Tanzania hakukuwa na uchaguzi. Uongo kweli? Thabo Mbeki Foundation imesema hakukuwa na uchaguzi. SADC imesema hakukuwa na uchaguzi. Umoja wa Ulaya umesema, na wengine wote wanaopigania haki wamesema hakukuwa na uchaguzi. Sasa mtu aliyesema hakutakuwa na nyinyi wala nywanywa alikuwa anamaanisha nini? Mauaji ya tarehe 29, hatutanyamaza, hatutakaa kimya mpaka haki za Watanzania waliouawa zitakapotendeka. Na nataka nitumie nafasi hii ndugu zangu, niwaambie dunia imeendelea sana. Kulikuwa na vita inaitwa Mau Mau, vita ya ukombozi ya Kenya. Wazungu waliua watu weusi pale Kenya wakati wa vita ya Mau Mau miaka mingi iliyopita. Juzi imefunguliwa kesi ya watu waliouawa wakati wa Mau Mau, wameshinda kesi. Sisi tutaishtaki.
Ujerumani na tutataki ilipe fidia kwa yale maovu iliyowafanyia Watanganyika. Shtaki Ujerumani na tutataki ilipe fidia kwa yale maovu iliyowafanyia Watanganyika wakati huu. Kama tuna fikra za kudai watu waliouawa 1907 waliouawa leo pite miaka 20, lazima haki zao zitakuja kutendeka. Na ndugu zangu, iko hivi, dunia imeendelea sana. Leo unatembea na simu ina count mpaka steps ulizofanya, inakwambia umetembea miguu 6 au 5 au 10, umeunguza kalori kiasi gani. Yani simu tu inakwambia. Huko duniani kuna kitu kinaitwa satellite, kiko kule. Ndio maana CNN waliposema kulikuwa na makaburi ya halaiki, hawakuwa hapa, walichukua picha kwenye satellite. Wote walioua, hata kama mtakuwa makaburini, watoto wenu watalipa mlichofanya kwa Watanzania. Haishi. DJ tulia, tunazungumza mambo mazito. Haishi mpaka iishe. Tunaelewana vizuri? Haishi mpaka ifanye nini? Hatutakubali watu waue watu alafu mambo yafunikwe funika. Haitakubalika. Lazima haki itatendeka. Tuko hapa Iringa. Leo nimeenda kwenye kuzindua kizimba pale Mkwawa, si nini, Ruaha. Nikaambia kijana mmoja anaitwa Muyovera, mtoto mdogo alichukuliwa, kwamba tunaambiwa hajulikani alipo. Mtu aliyeonekana kituo cha polisi hajulikani alipo, kwa sababu mnalindana leo, kesho yatabadilika. Hata kama utakuwa umestaafu, tutakuita utueleze. Hilo mjue, hilo mjue. Hauwezi. Hebu fikiria wewe RCO, fikiria uende nyumbani kwako, mtoto wako hayupo, alafu uambiwe haujulikani tu alipo, yaani ishe tu hivyo. Unaiacha familia katika maumivu gani? Si bora mngemuua muwape wazike. Sisi binadamu tuna tendency, tukiona tumezika ndugu yetu tunasahau. Fikiria mama yake Polepole. Mimi simtetei Polepole kwa sababu miongoni mwa watu waliokuwa kwenye serikali iliyoanzisha ushenzi huu Polepole alikuwemo. Lakini sisi sio watu tunaotaka watu watekwe. Nchi tulipata uhuru, tunataka tuendeshwe kwa sheria. Heche amekosea, mwite, mshtaki. Unamchukua kuwa kwenye viatu vya mama yake Polepole, azike, afanye nini, amsubiri. Hebu fikiria anguish mnayoweka watu. Watu wanatekwa na tunaambiwa kuna serikali. Serikali ya aina gani hiyo? Watu wanapotea kama kuku. Amepotea Mdude, alafu Jaji Chande anatuambia Polepole akiwa katibu mwenezi wa sisi mapenzi hayakuwepo. Akiwa kuanza kumkosoa Samia tu ndio hayo mapenzi yakamteka. Sasa huu ujinga huu lazima ukome. Na ndugu zangu, hawa watu hawa tukiwacha watapeleka nchi shimoni. Wameshindwa. Hakuna kitu chochote CCM wameweza. Miaka 65 ya uhuru wa nchi hakuna jambo. Niambie. Hapo mimi naendaga kwenye redio mtu ananiambia hakuna hata kimoja. Kipi? Kipi wameweza? Kipi? Niambie jambo moja. Wewe si ya OCD, niambie jambo moja waliloweza. Hata mishahara wanawapa kidogo. Niambie waliloweza moja tu. Ni nini? Ni maji. Watu wana maji nchi hii? Ni barabara? Ni umeme? Ni shule? Ni hospitali? Wameweza nini? Moja tu, niambie jambo moja waliloweza. Waliloweza labda ni kuteka na kuua watu. Ndio wanaloweza. Hakuna jambo jingine lolote wanaweza. Ndio maana kwa sababu ya hofu wanataka kunyamazisha watu wanaokemea haya mambo ili waingize nchi hii vibaya kwenye mashimo. Hii ni nchi pekee inayozalisha Tanzanite duniani, lakini nchi inayouza Tanzanite kwa wingi kuliko zote ni India. Yaani Tanzanite inatoka Tanzania peke yake, Lakini nchi inayouza kwa wingi na inayopata fedha nyingi za kigeni ni India. Unaielewa hiyo, mwandishi wa habari? Hutaelewa. Ieleweki, sio?